Kwingineko, Rais William Ruto ameongoza shughuli ya kuwaapisha majaji 20 wapya wa Mahakama Kuu baada ya kuteuliwa kwao tarehe 9 mwezi huu. Katika hafla hiyo iliyoandaliwa Ikulu ya Rais Nairobi, Rais William Ruto amewataka majaji hao kufanya kazi kwa weledi kwa lengo la kuimarisha nguzo za haki nchini. Martin Macharia anatuarifu zaidi.
In the exercise of the judicial functions entrusted to me, I will at all times and to the best of my knowledge and ability.
Rais William Ruto ametoa ahadi ya kuendelea kusaidia mahakama ili kuongeza uwezo wake wa kutumikia wananchi wa Kenya. Akizungumza wakati wa hafla ya kuapishwa kwa majaji 20 wapya wa Mahakama Kuu katika Ikulu ya Nairobi, Rais Ruto amesisitiza azma ya serikali katika kuimarisha uwezo wa mahakama hasa kupitia miradi ya maendeleo ya miundombinu. Aidha, ametangaza ongezeko la fedha kwa sekta ya haki na sheria ikilenga kupambana na ufisadi na kuhamasisha uwajibikaji.
We have increased our budgetary allocation to sectors combating corruption and promoting justice and accountability since 2022-2023 financial year from Kenya shillings 87 billion to Kenya shillings 108 billion in the current financial year. Some of these resources contribute to the judiciary's infrastructure development, including construction of courts, staff recruitment, and capacity building for law enforcement agencies.
Rais Ruto hata hivyo ameeleza kudhihirishwa kwake na kuanzishwa kwa mahakama za chini kote nchini ambazo zimesaidia kupunguza mrundiko wa kesi na kuleta haki karibu na wananchi. Aidha, amesisitiza umuhimu wa ushirikiano wa serikali na mahakama katika kutumikia wananchi.
I am happy that the establishment of small claims courts across the country has brought justice closer to the people and resulted in a significant increase in the number of resolved cases.
Rais amewahimiza majaji wapya walioapishwa kudumisha uadilifu na weledi na kukataa aina yoyote ya ufisadi katika utumishi wao kwa wananchi, akiwaonya dhidi ya kufanya maamuzi ya kisiasa yanayohujumu msingi ya haki.
Each one of you must remain alive to Articles 10 and 159 of the Constitution, as well as the solemn oath you have taken today. Your devotion to these mandates and undertakings and your commitment to diligently serve the people of Kenya and to do justice to them without fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence, as I heard each and every one of you say.
Martin Macharia, Look Up TV.